Kati ya minara 15, maana yake ni sawa na asilimia 87.5 ya utekelezaji wa miradi hiyo. Lakini bado mnara mmoja ambao unatarajia kujengwa na shirika letu la mawasiliano Tanzania TTCL ambao utakamilika kabla ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na jitihada hizo za serikali, bado kuna takriban kata 1365 kati ya kata 3956 zilizopo Tanzania bara, zikiwemo kata za Mbulu vijijini na wadi 16 kati ya wadi 111 zilizoko Zanzibar ambazo bado zina changamoto ya upatikanaji wa huduma za mawasiliano. Serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF inavifanyia tathmini vijiji vingine vyote Tanzania bara na visiwani, vikiwemo vijiji ambavyo viko katika jimbo la Mbulu vijijini ambavyo ni Indamilei, Magong pamoja na Kamtananati. Hatimaye vijiji husika vitaingizwa katika orodha ya vijiji ambavyo vitajumuishwa katika kutangaza zabuni mwaka huu katika mwaka wa fedha mwaka 2020/21. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mbulu Vijijini tumepata minara 6 ambayo imejengwa. Mwingine umejengwa 2017, mingine inayofuata imejengwa mpaka juzi hapa. Lakini sasa minara hii 6 haifanyi kazi. Je, Mheshimiwa Waziri, una mpango gani kuwafuata au kuona wakandarasi ili wawashe minara hii 6 ambayo sasa wananchi wanaisubiri mpaka leo? Swali la pili, kwa kuwa umesema kata hizi utakwenda kuzipelekea mawasiliano na kujenga minara, je, kata zilizobaki lini zinakwenda kupata hiyo minara ambayo umekwisha kuisema?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa jimbo la Mbulu vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kulingana na changamoto ambayo ilikuwepo ya masuala ya ujenzi, kata hizo zilikuwa zimechelewa kukamilisha miradi hiyo, lakini mpaka sasa ninavyoongea wataalamu wetu tayari wameshaanza kulifanyia kazi. Lakini pia naomba kutumia fursa hii kumfahamisha Mheshimiwa mbunge kwamba kuna hatua mbili katika ujenzi wa minara. Kuna hatua ambayo inatokana na ujenzi wa mnara wenyewe ambao tunaita passive equipment, na hatua ya pili ambayo sasa ni kuweka vile vifaa ambavyo tunaita kwamba ndo active equipment. Vifaa hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, tumekutana na changamoto ya wakandarasi wetu ambao walikuwa wamepewa majukumu ya kukamilisha miradi hii, wakawa kwa sababu wanatumia sana vifaa vya kutoka nje, na mwaka jana tulikumbana na changamoto ya corona, hivyo tukaona kwamba tuwaongezee muda ili waweze kukamilisha ujenzi wa minara hii. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge hili tayari tunalifanyia kazi, na hizi kata ambazo wamezisema tayari wataalamu wetu wameshafika site kwa ajili ya kujua kwamba nini kinafanyika ndani ya muda ambao unatakiwa kukamilika. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Abubakar Asenga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika na Naibu Spika, nakushukuru sana. Nami naomba kuuliza Wizara ya Mawasiliano kuwa vijiji vitatu katika kata ya Signali, Kisawasawa na Kiberege havina mawasiliano kabisa ya simu. Je, ni lini serikali itawasaidia wananchi hawa huduma ya mawasiliano ya simu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, kama ambavyo nilijibu katika majibu yangu ya msingi ni kwamba serikali iko katika mpango wa kufanya tathmini katika kata zingine 1392 ambazo zimebaki Tanzania bara ili tuweze kuona namna gani ya kuziingiza katika mpango Wa utekelezaji katika bajeti ya 2020/21. Hivyo namhakikishia Mheshimiwa mbunge, sambamba na hilo tutahakikisha kwamba tunawasiliana naye kwa ukaribu sana ili kujua changamoto ziko sasa katika maeneo gani, ili tuhakikishe kwamba mawasiliano katika kata hizo yanafika kwa ukamilifu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Grace Tendega, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Tatizo lililoko katika jimbo la Mbulu Vijijini ni sawa kabisa na changamoto iliyopo katika jimbo la Kalenga. Kata ya Kihanga, kata ya Ulanda, kata ya Ifunda katika vijiji vya Mibiki Mitali na kata ya Mgama ambayo katika vijiji vya Lupembe Lwasenga kuna changamoto ya mawasiliano. Ni lini sasa serikali itahakikisha wananchi hawa wanapata huduma hiyo ya mawasiliano ili waweze kufanya shughuli zao za kawaida?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto tulionayo kwa sasa labda nitoe kwa maelezo kidogo. Ni kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo mawasiliano au minara ilipelekwa ambapo uhitaji wake inawezekana walikuwa watu 5,000 ambao walikuwa wanaweza kutumia huduma hiyo, lakini kwa sababu ya ongezeko la watu katika eneo husika, kwa hiyo ile minara yetu inashindwa kuwa na uwezo wa kuhudumia watu wengi zaidi. Hivyo basi, kwa kugundua hilo tumeagiza mobile operator wote wafanye tathmini, wafanye research za kutosha ili waongeze uwekezaji katika maeneo hayo, aidha kwa kuongeza minara au kwa kuongeza capacity katika minara ambayo tayari ipo katika maeneo husika, ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wanafikiwa na mawasiliano hayo. Asante Naibu Spika.
Waheshimiwa Bunge, mtakubaliana na mimi, Naibu Waziri amejibu maswali mengi na leo ni siku yake ya kwanza kabisa kusimama hapa. Kwa hiyo tumpongeze, amefanya kazi nzuri. Tuendelee na Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, mbunge wa
Na Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, mbunge viti maalum, anauliza ni lini serikali itafufua viwanda vyote vya kubangua korosho vilivyopo manispaa ya Mtwara Mikindani. Swali hili analielekeza Wizara ya Viwanda na Biashara na moja kwa moja linakwenda kujibiwa na Mheshimiwa Kigahe Silaoneka, naibu waziri Wizara ya Viwanda.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tunza Issa Malapo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya zoezi la ubinafsishaji serikalini, serikali ilikuwa na jumla ya viwanda 12 vya kubangua korosho hapa nchini. Kati ya viwanda hivyo, viwanda viwili vilikuwa katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Viwanda hivyo ni kile kilichokuwa kinajulikana kama Likombe Cashew Factory na hivi sasa Micronics System Company Limited, lakini na kile kiliko kinaitwa Mtwara Cashew Company Limited, hivi sasa ni Cashew Company 2005 Limited. Mheshimiwa Naibu Spika, viwanda hivi vyote vinafanya kazi. Kiwanda cha Micronics System Company Limited ambacho kina uwezo uliosimikwa wa kubangua korosho tani 5,000 kwa mwaka. Hata hivyo, kutokana na changamoto ya malighafi, kiwanda hicho kinabangua wastani wa tani 2,000 kwa mwaka. Lakini pia kiwanda cha Mtwara Cashew Company Limited kinaendelea na uzalishaji katika kutoa huduma za kupanga madaraja kwa maana ya grading, lakini pia na kufungasha kwa maana ya packaging kwa korosho ambazo zinabanguliwa na wakulima na viwanda vidogo vidogo vilivyopo katika maeneo hayo ambavyo havina mitambo ya packaging, ya grading na packaging. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kuweka mazingira wezeshi ili uwekezaji na pia kuvutia sekta binafsi katika kuwekeza viwanda vipya, lakini pia kufufua viwanda vilivyopo vya kubangua korosho hapa nchini.
Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri amekiri kwamba viwanda hivyo viwili anavyovisema, kimoja kinabangua tani 2000 badala ya tani 5000. Kingine hakibangui kabisa, kinafanya kufunga. Ni nini mkakati wa serikali kuhakikisha viwanda hivi vinabangua kwa ule uwezo wake? Swali langu la pili, katika manispaa ya Mtwara Mikindani kuna kiwanda kikubwa cha kubangua korosho kinachomilikiwa na kampuni ya Olam. Kiwanda hicho kimefungwa na kiwanda kile kilikuwa kinaajiri wafanyakazi wasiopungua 6,000 wakiwemo wanawake karibia 5,000. Kiwanda kile kimefungwa. Ni nini mkakati wa serikali kuhakikisha wanakaa na mwekezaji yule kiwanda kile kiweze kufanya kazi ili wanawake wa jimbo la Mtwara mjini waweze kupata ajira wajikwamue kiuchumi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge. Kwanza, ni kweli kabisa kwamba kama nilivyosema katika jibu la msingi, kuna changamoto ya malighafi kwa maana ya korosho ambazo zinahitajika katika viwanda vyetu mbalimbali vya kubangua korosho hapa nchini. Hivyo kutokana na changamoto hiyo, serikali kupitia bodi ya korosho tumeandaa mwongozo ambao kwanza unawapa kipaumbele wabanguaji wa korosho hapa nchini. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2020, msimu 2020-2021, mwongozo huo unataka malighafi zinazopatikana katika mnada wa awali kupitia soko la awali la korosho, viwanda vyote vya ndani ambavyo vinabangua korosho kwanza vipate korosho, vikishajitosheleza ndio sasa tunafungua ule mnada wa pili ambao sasa utahusisha wafanyabiashara wote ambao wako katika soko la korosho. Kwa hiyo hii itapelekea kuhakikisha kwamba viwanda vyote vinavyobangua korosho vinapata malighafi kulingana na mahitaji yao. Lakini pili, kuhusu kiwanda cha Olam, ni kweli kiwanda hiki ambacho nacho kilikuwa ni sehemu ya uwekezaji katika manispaa ya Mikindani, changamoto kubwa iliyopelekea kufungwa kiwanda kile ilikuwa ni kutokana na kukosa malighafi ambazo zilitokana na ushindani wa wanunuzi wa korosho katika minada ambayo inafanyika kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo ndio maana tumepeleka mwongozo huu ambao sasa utahakikisha kwanza viwanda vya kubangua korosho vinapata malighafi kwanza, halafu sasa zile zinazobaki ndio zitaingizwa katika mnada ambao utajumuisha wafanyabiashara wote. Lakini pili, serikali tayari imeshaanza mawasiliano na kampuni ya Olam ambao waling'oa mitambo ile na kuipeleka nchi jirani Msumbiji, ambako wao walikuwa na utaratibu mzuri wa kuhakikisha viwanda vinapata malighafi. Kwa hiyo na sasa tunataka warudi nyumbani, kwa sababu na sisi tayari tumeshaweka mwongozo huo ambao unawahakikishia malighafi viwanda vyote ambavyo vinabangua korosho hapa nchini.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, muda wetu unakimbia, maswali ni mengi hapa mbele. Mheshimiwa pale nyuma, tafadhali jitambulishe. Ni Mheshimiwa Mpakate ama? Mheshimiwa Daimu Mpakate, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Tunduru kuna kiwanda cha kubangua korosho kilichojengwa miaka ya 80 ambacho alipewa mwekezaji kwa muda mrefu, na mwekezaji yule alikuwa anaendelea kubangua korosho bila kufikisha lengo la makubaliano na serikali, na kufikia mwezi wa 8 mwaka jana kubangua korosho wamesimama kabisa, na korosho za Tunduru zinalazimika kununuliwa na kupeleka nje. Je, kwa nini serikali haioni haja ya kumnyang'anya mwekezaji yule kwenye kiwanda cha Tunduru cha korosho na kupewa mtu mwingine ili uzalishaji wa korosho uendelee?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mpakate kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nia ya serikali ni kuhamasisha uwekezaji wa viwanda mbalimbali hapa nchini ikiwemo viwanda vya kubangua korosho. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kiwanda cha kubangua korosho cha Tunduru, Tunduru Cashew Factory, ambacho kilinunuliwa na kampuni ya Micronix ambaye amewekeza katika maeneo mengi, bado kuna changamoto kidogo katika ufanyaji wake wa kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, lengo la serikali ni kuona tunaendeleza kuhamasisha uwekezaji katika viwanda. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mpakate kwamba tutakaa na mwekezaji huyu tuweze kujadiliana naye tuone nini changamoto ambazo anazipata katika uendeshaji wa kiwanda hicho. Hata hivyo, swala la kumnyang'anya kiwanda litakuwa baada ya kweli kujihakikishia kwamba kweli ameshindwa kutekeleza kuwekeza katika kiwanda hicho, halafu tuweze kuona namna bora ya kupata mwekezaji mwingine.
Mheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Naam, swali la mbunge wa Kasulu Vijijini Mheshimiwa Augustine Mhole anauliza serikali ina mkakati gani wa kutatua mgogoro wa ardhi kati ya kijiji cha Mgombe na kambi ya jeshi ya Mtabila? Swali linaelekezwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na bila shaka Waziri wa Ulinzi Mheshimiwa Elias Kwandikwa ndiye anakwenda kulijibu swali hili.
Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijajibu swali na kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema na kuniwezesha kusimama hapa mbele ya bunge lako. Lakini nimshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yetu kwa kuniamini na kuniteua kuwa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Ushetu, wapiga kura wangu kwa kuniamini na kunipitisha bila kupingwa, lakini pia kwa kura nyingi ambao walizitoa kwa Chama cha Mapinduzi. Nikupongeze wewe Naibu Spika na Spika kwa ushindi mkubwa na kuaminiwa na bunge hili, lakini niwapongeze wabunge wote kwa kuchaguliwa na wananchi kuwa wabunge wa bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa napenda kujibu swali la Mheshimiwa August Vuma Holle, mbunge wa Kasulu Vijijini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi ya jeshi ya Mtabila 825 KJ ipo wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Eneo husika lina ukubwa wa ekari 12,206.05 ambalo awali lilitumiwa kama kambi ya wakimbizi. Aidha, mwaka 2012 eneo hili lilikabidhiwa kwa jeshi na kuwa kiteule, na kwa mwaka 2014 kiliundwa kikosi cha jeshi Mtabila. Mheshimiwa Naibu Spika, mgogoro wa ardhi ulianza baada ya wananchi wa vijiji vya Mgombe na Katonga kuvamia eneo hilo kwa shughuli za kilimo na hatimaye kuweka makazi. Kwa sasa wananchi waliokuwa wamevamia eneo hilo wameondolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imeanza kutatua mgogoro uliopo kwa kufanya vikao na uongozi wa wilaya. Tarehe 11 na tarehe 12 Januari mwaka 2021, viongozi wa kikosi cha jeshi Mtabila walikutana na uongozi wa wilaya ya Kasulu na kuamua kuihamisha barabara iliyokuwa inapita katikati ya kambi kuelekea kijiji cha Shunga hadi nchi ya Burundi ipite mpakani mwa eneo la kambi. Pia TANROADS wameweka alama za barabara tarehe 13 Januari mwaka 2021 ikiwa ni hatua ya kuitambua barabara hiyo na kuiendeleza. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu itatuma timu ya wataalamu kukutana na uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya na vijiji husika kwa lengo la kutatua mgogoro huo. Mheshimiwa Naibu Spika, nawaomba wananchi wawe na subira wakati serikali inalifanyia kazi swala hili na kulipatia ufumbuzi. Aidha, wizara inawasihi viongozi wa ngazi zote kuwaelimisha na kuwasisitiza wananchi katika maeneo yao kutovamia maeneo ya jeshi.
Mheshimiwa Augustino Holle Vuma, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya waziri, naomba kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa inafahamika wazi kwamba baada ya kambi ya wakimbizi kuondoka, serikali ilifanya expansion, yani iliongeza mipaka ya kambi ile Ikamega vijiji vya Katonga, Mgombe, lakini Nyamsanze na Buhoro bila kufuata taratibu, na hatimaye wakawa wamekabidhiwa jeshi. Je, na kumekuwepo na jitihada za ofisi ya mkuu wa wilaya wakishirikiana na jeshi kutaka kuwarudishia wananchi maeneo, sema walitaka kuwarudishia kipande kidogo, wananchi akawa wamegoma. Je, serikali haioni kwamba kuna haja ya kufanya jambo hili kwa haraka ili wananchi wale waweze kupata haki yao ya mashamba yao ambayo yamechukuliwa kwa muda mrefu, aidha kwa fidia ya maeneo au fidia ya pesa?
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Vuma kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Spika, uniruhusu nimpongeze tu Mheshimiwa Vuma kwa juhudi zake anazozifanya kuhakikisha kwamba mgogoro ambao ulijitokeza tunaweza kumaliza. Nampongeza sana. Lakini niseme tu Mheshimiwa Spika kwamba na kuwajulisha wananchi wafahamu kwamba jeshi ni la kwao. Hili ni jeshi la wananchi wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika. Na watambue kwamba uwepo wa jeshi ni kwa manufaa yetu sisi sote. Kwa hiyo tumekuwa na maeneo makubwa katika maeneo yetu Mheshimiwa Naibu Spika, lakini lengo lake ni kuhakikisha kwamba ile mfumo wa jeshi letu unafanya kazi vizuri, lakini kuhakikisha pia maeneo hayo yanatumika kwa ajili ya shughuli za jeshi na vifaa vya jeshi. Kwa hiyo wananchi wakitambua hivyo, niwaombe tu wananchi wawe na ushirikiano. Nafahamu iko migogoro kadhaa, lakini nafahamu pia Mheshimiwa Naibu Spika, juhudi imefanyika kuhakikisha migogoro mingi tumeweza kuimaliza. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mvuma kwamba swala la kumaliza mgogoro tutamaliza, kwa vile kuna hatua nzuri tumezifikia. Vikao vya awali kama nilivyosema vimeshafanyika, lakini sasa vikao ambavyo vitakuja kuendelezwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunamaliza mgogoro huu na kwamba zipo sheria za ardhi, zipo sheria za vijiji zitatumika ili kuhakikisha wananchi hawa wanapata haki zao. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, na kuomba uvute subira, lakini naomba tuendelee kushirikiana na wananchi wavute subira, tuko kwenye hatua nzuri ya kumaliza mgogoro huu.
Mheshimiwa George Mwenisongole, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Matatizo yaliyoko Kasulu kijijini yanafanana na matatizo yaliyoko katika jimbo langu la Mbozi. Katika kijiji cha Sasenga na kijiji cha Itewe kuna mgogoro kati ya wananchi na kambi ya jeshi. Ningependa kumuuliza Waziri wa Ulinzi, je, serikali ina mpango gani wa kutatua huo mgogoro ambao umekuwa ni wa muda mrefu kati ya hivyo vijiji na kambi ya jeshi 845 KJ?
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwenisongole kama ifuatavyo. Ninafahamu Mheshimiwa Spika kwamba katika kambi ya Itaka kuna shida hiyo na mgogoro, lakini niseme Mheshimiwa Naibu Spika kwamba migogoro hii imesababishwa na sababu nyingi, ikiwepo ile swala tu la uzalendo majeshi yetu pale ambapo tulikuwa tunawaruhusu wananchi kufanya shughuli zao, na walipozoea kufanya shughuli zao wakaamua kuhamia katika maeneo. Lakini kama nilivyosema kwamba tunafanya utaratibu maeneo yote, tumeshatambua maeneo yote yenye mgogoro na kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kuitatua. Tumeanzisha kitengo maalum cha miliki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba migogoro yote tunaimaliza. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa Mwenisongole kwamba tunafahamu shida ya Itaka na kuna hatua zinachukuliwa, tunakwenda kutatua shida ambayo iko kwa wananchi. Lakini niwasihi sana wanasiasa na viongozi mbalimbali kwamba kuna wakati mwingine tumetafuta kura waheshimiwa wabunge tukiahidi kwamba tutawasaidia wananchi kupata maeneo ambayo ni ya jeshi. Lakini niwahakikishie tu kwamba tutafuata taratibu kuhakikisha kwamba haki inatendeka, wananchi wanapata haki zao na jeshi linaendelea kufanya shughuli zake bila kikwazo chochote.
Mheshimiwa Sebastian Kapufi, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi. Matatizo yaliyojitokeza huko Kigoma ndiyo hali ilivyo katika eneo la kampuni Mpanda mjini. Ni lini serikali inakuja kutatua mgogoro wa wananchi na jeshi katika eneo la kampuni?
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kapufi, mbunge wa Mpanda mjini kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua mgogoro uliopo na nikipongeza Chama cha Mapinduzi kwa sababu mlezi wa chama katika mkoa ameliwasilisha swala hili mezani kwangu na mimi nimeshachukua hatua, nimetoa maelekezo ili uchambuzi wa kina juu ya mgogoro huu niupate. Kwa hiyo Mheshimiwa Kapufi, usiwe na wasiwasi na tutakwenda kwa kasi kubwa kuhakikisha kwamba tunawaweka wananchi katika jimbo hili la Mpanda wanakaa vizuri, waendelee na shughuli zao, lakini na jeshi nalo liendelee na shughuli zao. Kwa hiyo taratibu zinaenda vizuri. Mheshimiwa Kapufi, naomba uvute subira tu kidogo kidogo.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa mtaa wa Kenyambi na Bugosi katika mji wa Tarime wana mgogoro wa muda mrefu na jeshi la wananchi, na serikali imeshafikia hatua nzuri tu ya kufanya tathmini na ikarudia tena kufanya tathmini, bado imebakiza malipo. Ningependa kujua ni lini wananchi wale wataenda kulipwa fidia yao ili waweze kuondoka maeneo yao na kuachia jeshi la wananchi wa Tanzania.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Matiko kama ifuatavyo. Kwanza nimshukuru kwa kutambua kwamba tunaendelea kuwajali wananchi wetu wa Tanzania. Na niseme tu kwamba migogoro hii ilikuwepo kadhaa, lakini niseme tu Mheshimiwa Mbunge kwamba kati ya migogoro hiyo zaidi ya 50% ya migogoro tumeshaitatua. Yako maeneo ambayo tumeyatambua kwa ajili ya fidia, wananchi wameshalipwa. Yako maeneo mengi ambayo tayari tumeshalipa, na hii inaonyesha tunao mwendelezo mzuri wa kuendelea kulipa. Kwa hiyo vuteni tu subira, wananchi hawa wa Tarime kwamba tunatafuta fedha. Tukipata fedha kwa maeneo yote ambayo tumeyatambua yanahitaji fidia kwa wananchi wetu, tutakwenda kuwafanyia malipo. Kwa hiyo vuta subira. Sasa ingine tunaweza tukaonana ili kueleze kwa kinaga ubaga namna tunavyokwenda kutatua matatizo haya. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Tutaendelea na Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Aloyce John Kamamba, mbunge wa
Naam, mbunge wa jimbo la Buyungu Bwana Mheshimiwa Aloyce Kamamba anaiuliza Wizara ya Nishati ni kwa nini baadhi ya vijiji vya wilaya ya Kakonko havijapata umeme na ni lini sasa vijiji hivyo vitapata umeme. Naibu Waziri Wizara ya Nishati Mheshimiwa Stephen Byabato anajiandaa kwenda kulijibu swali hilo lililoelekezwa Wizara ya Nishati.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aloyce John Kamamba, mbunge wa Buyungu, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Buyungu lina jumla ya vijiji 44, vijiji 40 tayari vinapatiwa umeme kupitia awamu ya pili na ya tatu ya utekelezaji wa mradi wa kusambaza umeme vijijini. Kazi inayoendelea sasa ni kuunganisha umeme katika vijiji 22 kwa wateja ambao vilipata umeme tayari ili kukamilisha mpango kazi aliyopewa mkandarasi katika eneo hilo. Kazi hiyo inatarajia kukamilika ifikapo mwezi Aprili 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa usambazaji wa umeme vijijini umekuwa unafanyika kwa awamu, vijiji vinne vilivyobaki ambavyo ni kijiji cha Rumashi, Nyamtukuza, Nyabiyuye na Kinyinya viko katika mpango wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili utakaoanza mwezi Februari 21 na utakamilika mwezi Septemba 2022.
Mheshimiwa Aloyce John Kamamba, swali la nyongeza.
Nashukuru kwa kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Lengo la serikali ni kupeleka huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu wa Spika, tatizo linalojitokeza hapa ni baadhi ya vitongoji hasa katika mji wa Kakonko kurukwa, mfano vitongoji vya Itumbiko, Mbizi, Kizinda, Cheraburo, zikiwemo taasisi za shule na makanisa. Kwa nini taasisi na vitongoji hivi vinarukwa? A, hiyo. B, lini sasa hayo maeneo ambayo yamerukwa yatapewa huduma hiyo ya umeme? Asante waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Aloyce Kamamba wa Kakonko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, vitongoji vya jimbo la Kakonko havijarukwa Isipokuwa serikali inaendelea kupeleka umeme katika vijiji na vitongoji vyetu kwa awamu. Kwa hiyo kadri ya upatikanaji wa fedha, vitongoji vimekuwa vikipatiwa umeme kulingana na mazingira yalivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tayari umeme umepelekwa katika vijiji 40 vya jimbo la Kakonko, na wakati tunapeleka umeme katika vijiji hivyo, baadhi ya vitongoji vilifikiwa katika awamu ya pili ya REA na awamu ya tatu mzunguko wa kwanza, na sasa awamu ya tatu mzunguko wa pili itapeleka umeme katika vijiji lakini na baadhi ya vitongoji pia. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Kakonko lipo katika awamu ya pili B ya mradi jazilizi wa umeme katika vitongoji, na vitongoji jumla 49 vitapatiwa umeme katika jimbo la Kakonko, na mradi huu wa jazilizi unaanza kuanzia mwezi Aprili. Kwa hiyo kadri ya upatikanaji wa fedha, Mheshimiwa Naibu Spika, vitongoji vya jimbo la Kakonko lakini na vitongoji vingine vingi nchini vitaendelea kupelekewa umeme taratibu, zikiwa ni pamoja na taasisi za umma.
Asante sana Mheshimiwa Jerry Silaa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Pamoja na shukrani kwa serikali kwa kufungua wilaya ya TANESCO pale Chanika na kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Nishati kwa kufanya ziara kwenye jimbo la Ukonga, naomba kuuliza, je, serikali inawaeleza nini wananchi wa jimbo la Ukonga ambao mpaka sasa miradi yao ya REA haijakamilika kwenye kata za Chanika, Zingiziwa, Msongola, Majohe na Kivule? Serikali inatoa tarehe gani wananchi wategemee mradi huu kukamilika? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jerry kwamba kama nilivyosema awali kwamba miradi ya umeme wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili itaanza mwezi huu wa pili na itakamilika kufikia Septemba mwaka 2022. Na Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kwa ujumla kwamba miradi yote ya kupeleka umeme vijijini kwa vijiji 2150 vilivyokuwa vimebaki havijapata umeme, vyote vitapatiwa umeme katika awamu hii ya tatu mzunguko wa pili ya REA. Na baada ya hapa hatutarajii kuwa na kijiji chochote ambacho kitakuwa hakina umeme. Kwa hiyo ni wasii waheshimiwa wabunge waendelee kuwa watulivu na wajiandae kupokea mradi mkubwa wa kupeleka umeme vijijini ambao utakuwa unakamilisha sasa vijiji vyote ambavyo vilikuwa havijapata umeme.
Asante sana. Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Imezuia kampuni binafsi kununua kokoa katika wilaya za Kyela na Rungwe kwa msimu huu, na vyama vya ushirika havina uwezo wa kununua kokoa hizo kwa wananchi. Je, ni lini serikali itaruhusu tena kampuni binafsi kuendelea kununua kokoa? Swali hili linaelekezwa Wizara ya Kilimo na Mheshimiwa Hussein Bashe, naibu waziri, anakwenda kulijibu swali hili.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Serikali haijazuia kampuni binafsi kununua kokoa kwa wakulima, bali imezuia mfumo wa ununuzi wa ulanguzi maarufu kama njemke ambao umekuwa ukimlalia mkulima. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia mfumo wa vyama vya ushirika imekuwa ikikusanya na kuuza mazao hayo kupitia minada ya wazi katika kusaidia kutambua bei za mazao hayo, price discovery, kwa kutumia utaratibu wa ushirika wa wakulima waliouza kakao katika mfumo wa stakabadhi ghala, na bei ya kokoa ilipanda kutoka shilingi 3,000 mpaka kufika kiasi cha shilingi 5,000 katika msimu wa 2019-2020. Katika mfumo huu wakulima wanapeleka kokoa katika vyama vya msingi na kupata 60% ya bei ya soko. Baada ya mnada kufanyika hupewa kiasi kilichobaki ili kufikia bei ya mnada kwa kuzingatia gharama za usafiri, uhifadhi, ushirika na ushuru. Bei hii iko juu ukilinganisha na bei ya ununuzi wa binafsi kabla ya ushirika. Kufuatia faida inayopatikana kupitia kuuza mazao katika ushirika, serikali haitoruhusu makampuni binafsi kununua kokoa kwa wakulima kwa kununua kuyafata shambani. Aidha, Aidha, serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika itaendelea kuimarisha na kujenga uwezo wa vyama vya msingi ili viweze kukusanya, kununua kokoa yote kwa wakulima na kuwasaidia wakulima kupata pembejeo sambamba na kuwa na nguvu ya pamoja katika kusimamia bei.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na jibu la Mheshimiwa Waziri, je, ni lini serikali itatoa fedha kwa vyama vya ushirika ili waweze kuwalipa wakulima wa kokoa wilaya Rungwe na wilaya Kyela kwa wakati, kwa maana wanadai madeni hayo mpaka sasa? Mheshimiwa Naibu Spika, swali la pili. Serikali inatambua kwamba kokoa ya Kyela na kokoa ya Rungwe ni kokoa bora baada ya kokoa ya Ghana. Ni lini serikali itafanya kuwawezesha wakulima hawa na kuwasimamia bei yao iongezeke? Maana hiyo aliyosema Mheshimiwa Waziri 5,000 bado ni ndogo, haitoshi kwa wakulima, maana wao ndio wawekezaji wakubwa na wenye kazi kubwa katika ukulima wao. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa Mwakagenda maswali yake mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, kuhusu swala la kulipa wakulima kwa wakati. Kwa utaratibu na mwongozo ambao Wizara ya Kilimo imeutoa, baada ya mnada mkulima anatakiwa awe amepata fedha zake ndani ya masaa 72. Huu ndio utaratibu ambao tumeuweka. Lakini kwenye minada ya kokoa tumejenga utaratibu ambapo mkulima anapewa malipo ya awali kabla ya mnada, na baada ya mnada hupewa fedha ambayo ni difference kati ya fedha ya awali na fedha ambayo mnada umefikia. Kwa hiyo hatua tunazochukua sasa hivi ni kuviwezesha vyama